Kwingineko ni kwamba wahudumu wa afya wanaotumia mbinu ya kidijitali ya Smart Access watashirikiana na mfumo wa kielektroniki unaotumika na mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini eTIMS kuisaidia serikali kuwafikia malengo ya kuimarisha huduma ya afya kikamilifu. Kulingana na wataalamu wa afya ni kwamba mbinu hiyo ya kidijitali imefikia kaunti 45 kote nchini ili kurahisisha huduma ya afya kwa Wakenya wote.
A patient who is insured with an insurance company or a direct corporate, they are able to be identified and the provider is able to tell the cover that they have using the smart solution. We have been across all the 46 counties just educating hospitals, healthcare providers on solutions that enhances their operations.
We are putting in place solutions. We have at this moment already in the process of actualizing integrations with the eTIMS system, and we are at the tail end of it, and it's going to ensure that all healthcare facilities are compliant.